Huo na saa chache baada ya kusitishwa kwa mgomo wa usafiri wa umma. Na wafanyabiashara katika mji wa Murang'a wamepata hasara kubwa baada ya wahuni kuvamia na kupora maduka pamoja na kujaribu kuvunja mabenki kufuatia kuvurugika ama vurugu zilizotokea wakati wa maandamano ya kupinga bei ya mafuta. Polisi walitumia vitoa machozi kuwatawanya wahuni huku wafanyabiashara wakilaani uharibifu huo wakisema maandamano yaligeuzwa kuwa vurugu na uporaji. Magari ya usafiri wa umma yameendelea kusalia kuegeshwa kwenye maeneo ya stendi huku biashara nyingi zikisalia kufungwa licha ya mgomo kusitishwa.
Mkazi wa hapa Murang'a. Na asubuhi ya leo nimekuja nikakuta jana kulikuwa na maandamano, mchana ilikuwa ni maandamano, lakini usiku imegeuka kuwa wizi. Ukiangalia kama banki za Murang'a, kila mahali hakuna banki hata moja haijapigwa na mawe, na wakipiga na mawe wakiwa hakuna giriro wanaingia ndani. Hata kama ni duka wakipiga na mawe wakikuta hakuna giriro wanaingia ndani. Tunasema ya kwamba bei ya mafuta iko juu na hatutaki bei ya mafuta ikae juu, tunataka irudi chini, at least ifike 180. Lakini pia tusichanganye mambo ya mafuta na wizi.
Jana jioni kuna vijana walikuwa wametuma, kwa sababu si vijana hapa Murang'a wamekuja wametuletea hasara sana kubwa sana. Kwa maduka, kuna maduka pale wamefuja, wamechukua mpaka simu. Kuna wholesale ingine iko hapa chini ya Magunado, wamekuja wamechukua vitu. Nao vijana ni kama kutumwa, ni kama wametumwa na gunzi pale. Tena hapa tunakuanga na bunge tena, walikuja wakachukua TV. Hawa wametupeleka hasara kubwa sana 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 sana. Hata sijui kama tutaweza kufanya kazi ili tuweze kupambana na hao watu, ndio wanakuja kutuharibia kazi.
Maandamano ya jana kwangu mimi naunga mkono kwa sababu hii mafuta iko juu sana, na huyu president wetu tunamwomba anguse mafuta. Akikataa kuagusa mafuta, maandamano tutaendelea mbele maandamano.
Rais William Ruto amewasili nchini Kazakhstan kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili ikiwa ni sehemu ya kuimarisha